Serikali ilitoa usafiri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwenda kule kwenda kuisupport timu. Hili kama mwana Yanga unalizungumziaje na neno lako kwa serikali, kwa sababu imeonyesha moja kwa moja kuunga mkono?
Yeah, serikali kwanza haiko nyuma kwenye swala la michezo. Ukienda hapo hapo kwenye serikali niliona wapenda mpira wa upande wa Zanzibar walitoa kiasi cha fedha kwenda Ikulu kwa mama, kwenda kumuunga mkono mama kwenye mambo anayoyafanya. Sawa, watu wa Zanzibar wapenda mpira, sio shirikisho, lazima tuelewane. Yeah, yani sio shirikisho la mpira, ni watu wanaopenda kiasi cha milioni 500 imeenda Ikulu kwa mama. Na mama hakuwa mchoyo wa fadhila, akamuita mwenye dhamana ya michezo, Bwana Wallace Karia, akamwambia hii ni haki yenu nyie watu wa mpira. Sawa, akawapa kiasi chao hapo hapo. Kwa hiyo bila shaka mpaka wenzetu wa Zanzibar wanaona kitu anachokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania. Kwa hiyo simdai wala hanidai Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba 2025 nahisi kama atavuka kwa kishindo sana, kwa sababu haya mambo yanapenda. Unajua Mtanzania anataka furaha tu. Mtanzania hataki, kwa sababu mimi babangu hawezi kuwa rais. Babangu mimi hawezi kuwa sijui waziri. Babangu yeye ni mkulima tu. Sasa babangu kama unamwekea mazingira safi, sawa, pembejeo anapata kwa wakati, kwa nini asifanye mambo yake kwa uhuru? Sawa. Kwa hiyo kuna manchi ambayo mpira wao unashuka kwa sababu ya vurugu vurugu tu, kama Kongo, sawa, huko unaona wale ndugu zetu Sudani, sawa, kwa sababu wao wanakaa kugombana gombana. Kwa hiyo sisi tuko happy, tuna enjoy mpira na rais mwenyewe yuko sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba rais anatutendea haki, kile tunachokitaka anatufanyia kwa wakati. Ila tu kuna kitu kidogo kilitokea kwa wenzetu wa Simba, walichelewa kuomba kwa wakati. Alafu kwao walikokuwa wanakwenda ni gharama kubwa, ni ndege. Kwa hiyo wale walitakiwa waombe kwa wakati, wangepata tu kwa wakati. Lakini kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo, kupitia naibu wake Bwana Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, alitolea ufafanuzi kwamba Simba mmechelewa kuomba, lakini si kwamba ndio mara ya mwisho Simba kwenda kwenye michuano ya CAF. Sawa, wakati mwingine mkienda mtapata mnachokitaka, lakini kuna baadhi ya wana Simba walikuwa wana viasi vyao vya fedha wametoa, wameenda kuisupport timu. Kwa hiyo ni jambo la heri, lakini wasikate tamaa kwenye kuomba. Kuomba kuna mambo mawili. Kuna kupata kwa wakati, kuna kukosa kwa wakati. Kwa hiyo safari wamekosa, lakini naamini wanaweza wakatoka kwenye michuano, kwa sababu mimi naamini wanaweza wakatoka kwenye michuano au tena wanaweza wakawa na nafasi ndogo ya kuendelea. Sasa kama watapata nafasi ya kuendelea, basi hapo unaweza maombi yao yakafanywa kazi. Lakini hata kwenye michuano ya ndani pia, kama kule wametoka kwenye michuano ya ndani, sawa. So unaweza wakaomba wakaenda kwa nani kama aenda.
Matamanio yako ni kuona vilabu vyote vikisonga mbele ama we peke yako usonge mbele?
Mimi kiukweli siku zote mtoto mwenye akili kwanza. Mtoto mwenye akili ndo anayekula hela ya mama. Sawa eh? Yaani mtoto mwenye akili nyumbani ndo anayekula hela ya mama. Lakini wewe ukiwa mtu wa ovyo ovyo, unavutafuta mabangi, unavutafuta nini, unatukatuka na wazazi, huwezi kula hata shilingi 100 ya mamako. Sawa? Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans ndo ana haki ya kula hela ya bi mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hajapoteza, yani halinyulinyuu, sawa, mitihani, alisiti mitihani. Sawa. Sasa huyu anaonekana kama amedumaa kwa sababu kila mwaka anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo huyu hana haki ya kwenda, anatakiwa arudi nyumbani ili aje asaidie wenzetu wengine wazazi kilimo.
Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga. Tupate maoni kutoka kwa shabiki mwingine wa Simba. Sogea hapa bwana tuweze kuzungumza. Mwananchi ametema nyongo kweli kweli, kuhakikisha kwamba anatamba kwa namna ambavyo alivyotamba. Umesikia namna alivyozungumza, lakini kikubwa zaidi amezungumza kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Wewe ni mwana Simba, matumaini yako ni yapi leo kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Ahly majira ya saa 5? Jitambulishe jina lako na utuambie matamanio yako.
Okay, mi naitwa Titus Swaga, ni mpenzi, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Moja, kuelekea mchezo huo, nini nakiona? Nachokiona ni vitu viwili mpaka vitatu ambavyo tukivitumia vizuri tunaweza tukawa vizuri. Okay? So nachokitazama ni nini? Baada ya mchezo wa nyumbani, sawa? Nimeona namna ambavyo timu imecheza, nimeona energy ambayo imetoka. Nini nakiona kuelekea mchezo wa leo saa 5? Nachokiona kitu cha kwanza, lazima wachezaji wawe committed. Sawa? Commitment ndio kitu cha kwanza. Lazima tuwe na total commitment. Kwa maana lazima tuwe Watu ambao tutajicommit, yani kila mchezaji atoe energy kwa 100%, kwa sababu tayari tuna mlima, kitu ambacho inabidi kwanza tushushe, tu standardize, tuweke aggregate moja moja. Maanake tukiweka aggregate moja moja kuna faida mbili. Moja, tuna uwezo sasa kama tukiona hamna nafasi ya kupata goli, tuna uwezo wa kulinda lile goli tukaenda kwenye changamoto ya matuta. Lakini mbili ni kwamba tukiweka hiyo total commitment, si ndio? Consistency ya performance nzuri ambayo tumeifanya hapa, si ndio? Maana yake nini? Ni ushindi. Tunaweza kupata goli la kwanza, sawa, tuna uwezo wa kupata goli la pili. Sasa kitu ambacho nakiona na kitakuwa ni very constructive ni kitu kimoja. Mwalimu Benchika tulionao ni mwalimu mkubwa sana na anajua umuhimu wa hizi mechi na anajua kuzicheza, sawa. Sasa ikitokea kipindi cha kwanza tumepata goli, bila shaka wana Simba tumeenda nusu, sio kwa bahati mbaya. Ikitokea tumepata goli mbili, ni kabisa mechi imeisha, kwa sababu atakavyoingia kipindi cha pili mwalimu Benchika, naamini hamna tena muda wa kwenda kutafuta kitu kingine. Manake nini? Unalinda kwanza ulichokuwa nacho, unashambulia kwa kushtukiza. Na hapo Mwarabu kama ameloa, manake ni nini? Manake watakuwa hawatajiangusha, watakuwa wanakuja. Kama watakuwa wanakuja, watakuwa wanakutana na ugumu wa viungo ambao kwa mfano na mabeki ambao ni the best. Ukimzungumzia Inonga Baka, kila mtu anajua ni beki la amecheza AFCON katika ubora mkubwa sana. Ukimzungumzia Che Fondoh Malone ni beki wa namna gani, lakini mwangalie Zimbwe, mwangalie Kapombe, angalia bato ya katikati. Sasa kwa sababu tunaenda kwenye mchezo ambao tayari tunahitaji matokeo kwa namna yoyote, hatuna cha kupoteza. Ni lazima tuhakikishe tunaingia na watu wagumu. Tuna uwezo wa kuanza na Mzamiru, juu akaa Fabrice Ngoma, ambapo juu yake kabisa kama namba 10 atakaa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye ndo fundi. Mbavu moja atakuwa Jose Luis Miquissone, lakini mbavu ya huku atakuwa Kibu Denis. Sawa? Pale lazima tucheze na natural number 9, kwa maana ya Pajobe hata Fredi. Na maanisha nini? Tunakaba kuanzia juu kwa commitment kubwa, tunafika. Nilikuwa naangalia safari nzima ya Simba na maandalizi. Nimeona jana hata Mayele alipoenda kwenye kambi alishauri kitu kizuri ambacho wengi hatukione au hatukitazami. Alipoulizwa kwenye kuelekea mchezo huo anashauri nini wachezaji wa Simba wafanye, alisema kitu kimoja tu. Wachezaji wa Ahly ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wenye quality kubwa, wanacheza michezo mingi. Nini cha kufanya? Ni kwenda kucheza toto, ni kufika mwanzo mwisho. Yaani mpira ulipo tunatakiwa tuwepo kwa wakati, lakini pia kutumia nafasi, kwa sababu mchezo hapa umetugharimu, hatujatumia nafasi, tumetengeneza on target 8. Maana yake nafasi zilizotengenezwa zitakiwa ziwe magoli, na mmeona kabisa wote kwamba man of the match ni nani? Man of the match ni golikipa wa Ahly. Maana yake ni nini? Ni golikipa ambaye ameipa matokeo Ahly. Sasa tunaenda kuanzia kwenye performance bora, na itoshe kusema kwamba Simba Sports Club Afrika Mashariki na Kati ni klabu kubwa. Ukija kwenye rank ni namba 5. Hatuna hofu, hatuna uoga, hatujaenda kukamilisha ratiba pale Misri, hatujaenda kinyonge, sisi tumeenda kazini. Na ndio maana nakwambia hivi, kama wachezaji wanahitaji commitment toto, viongozi waliopo kule wako committed. Mimi pia ambaye nipo Karume niko committed, na ndio maana nimekuja niko na confidence. Sawa? Ninapokuwa na nembo ya Simba Sports Club naamini ni timu kubwa ambayo ina uwezo wa kufanya chochote kokote. Takurudisha nyuma kulingana na historia ambazo tunazisoma. 2003 ndo sababu ya Lupaso, sio kwa bahati mbaya. Nyumbani tulishinda goli moja dhidi ya Zamalek, lakini tulipoenda kule wakatufunga goli moja ndani ya dakika 90. Next nini? Tumeenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Juma Kaseja anaibeba Simba mabegani. Tunarudi tunajengewa Lupaso. Lupaso ni sababu ya Simba kufanya vizuri kwenye michuano hii. Sasa this time around tunaenda kumtoa bingwa sawa wa Afrika mara 12, lakini pia ndo Real Madrid wa Afrika. Tunamheshimu, tunamkubali kwa uwezo wake, lakini tuna appreciate kwamba yeye ni mkubwa. Lakini leo tunaenda kupambana kikubwa, na sio kwa bahati mbaya Simba Sports Club tumesha prove, umeelewa? Kwa hiyo hatuendi kinyonge, tunaenda kufata ushindi, tunaenda kuvuka hatua inayofuata ya nusu finali.
Haya, huyo ni shabiki wa Simba amezungumza kwa uzuri hapo. Tumalizane na mwananchi naye tumalizane naye ili tuweze kuwaacha waendelee na maandalizi na wakijadili mawili matatu kuelekea kwenye mtanango wenyewe. Kaka, utajitambulisha jina lako na utuambie mchezo wa leo unautazamaje kama mwana Yanga, lakini nafasi ya vilabu vyote viwili vya Tanzania kwenye michuano hii.
Naitwa Dawson Nyambo, mimi ni mshabiki wa Yanga na nikizungumzia mechi ya leo kati ya Yanga na Mamelodi, nikiwa kama mshabiki nikiongea on paper, Mamelodi iko juu kwa Yanga on paper, lakini on pitch kwa mechi iliyopita upande wa position Mamelodi alikuwa juu kwa Yanga, lakini kwenye matumizi ya nafasi Yanga alikuwa juu kwa Mamelodi. Mentality ya Mamelodi hata ikiwa ugenini huwa inapenda kufunga ili kwamba akirudi nyumbani awe na uhakika, yani awe na 51 kwenda mbele. Lakini ndo kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu ni mechi ambayo kaja, hata mwalimu wao alisema kwamba naimalizia wapi? Dar es Salaam, lakini haikuwa vile. Ina maana physically amejiandaa hivyo. Ukirudi katika hali ya kibinadamu sasa ile, yeye leo ndo atakuwa na kazi kubwa kwa sababu uwezo wa timu yake, uwekezaji wake ni kutoa, yani kwamba ni kutoa draw hapa kwenye uwanja wa timu ambayo hata yani kwamba kwenye upande wa 10 bora hayupo. Ina maana nguvu kubwa anayo yeye. Hasa uhakika wangu uko wapi mimi kama mwana Yanga? Leo Mamelodi, jambo la kwanza inatakiwa yani azuie ili asifunge goli hata moja. Ina maana akifunga goli moja tu, yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kutoka kwenye yani katika ile sema yani ile pale yani tension yake pia. Lakini pia inatakiwa yeye ndo aanze kufunga. Angalia hivi vitu viwili. Lakini upande wa Yanga yeye ana vitu viwili tu, ni kuzuia na kutoa sare yoyote, anaweza akaenda. Upande wa Yanga na Mamelodi wako kama uniform kwenye pitch, sawa. Lakini Yanga ameshaonyesha mchezo wa kwanza wa kuzuia ambao Mamelodi hatujamuona yeye akizuia. Yaani kwamba mwenzake Yanga amecheza mchezo kwao, amejizuia, Mamelodi hajaweza kufungua ukuta wa Yanga. Lakini Yanga yeye amejizuia na amefika kwako mara 6. Angalia hapo. Lakini yeye Mamelodi leo naye akazuie na wakati huo huo akatafuta nini? Matokeo. Brother, mpira ni science. Mwalimu wa Mamelodi ni kuna wachezaji watatu ambao wa Yanga seme wale key hawakuwepo hapa. Lakini mwalimu alikuwa hana pressure yote. Upande wao itakuwa ni surprise. Mwalimu wa Yanga ametumia akili nyingi sana. Amepewa maswali juzi, jana na leo kwamba si baadhi ya wachezaji watakuwepo au la. Yeye mental yake yote alikuwa anasema ndaangalia fitness ya wachezaji wangu. Ile yote ile ni kuwatoa mchezo wa nini? Mamelodi. Sasa uhakika wangu leo naipa 51% Yanga, 49% Mamelodi. Why? Wewe ndo uko nyumbani, inatakiwa wewe ndo uanze kushinda ili uwe salama. Mwenzio akitoa sare na wewe ameshashinda. Hata kama zikiwa 2-2, 4-4, yani yeye ndo anayeshinda. Lakini ukitoka naye draw kama ilivyokuwa huku, ina maana penalty. Sasa pale ndo unapoheshimu mpira. Mimi kwenye mambo ya penalty huwa naheshimu mpira sana. Lakini kwenye pitch naiheshimu timu yangu ya Yanga.
Pengine nafasi sasa ya timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, unaziona nafasi ya timu zote mbili kusonga mbele ama unabebea zaidi upande wako kwamba mwananchi anasonga mbele?
Kwa mechi 2 au 3 za National na Simba zinanipa nguvu ya kusema Simba naye nafasi anayo. Why? Nikisema Simba nafasi anayo, muogope mtu aliyefungwa. Mentality ya mtu aliyefungwa anapocheza na wewe, ana cha kupoteza, yeye huwa anacheza tu. Hata umfunge 4, lakini mwisho wa siku anataka acheze na wewe. Lakini hiyo hata mwalimu wa Simba akasema hatujakuja kufanya nini huku, kuja kushinda. Yaani yeye, yani kwa akili ya mashabiki utegemea baba mwalimu atasema sijui I mean take courage, sijui yani ameweka wazi. Sasa kama yule ndo mwalimu amekwambia tumekuja kushinda, ina maana hata wachezaji mentality wanaamini ni kushinda tu. Sasa National moja ipo kwao, ndo giant. Upo kwenu. Naye pia anatakiwa naye pia naye afanye nini? Ashambulie. Sasa wakati huo ugenini umezuia, lakini shot on target umezidiwa. Na hapo umezuia. Leo kwako ukashambulie. Wakati huo naye pia mwenzio naye pia anashambulia. Angalia hapo. Ina maana kuna uwezekano wa kufungana. Sasa mwisho wa kufungana ndo pale nani atakayepita. Assume Simba 2, National 1, ina maana sawa. Lakini kwamba yani kwa ukiongea yani kwamba sema ni kama ile kwa ushabiki sana, utasema labda Simba ameshafungwa. Si kweli, mimi kitu naikataa. Lakini pia hata kwenye upande wa Washambuliaji wa Simba. Mimi siamini kama Simba haina mashambuliaji. Brother, ukiwa mechi ndo ya kwako, tension, ukiangalia jukwaa lote linakuangalia wewe na timu unayocheza nao ni timu kubwa zaidi. Hata ukiwa ni striker wa aina gani. Yaani kwanza kwenye historia ya mpira, mastrika wengi ndio wanaongoza kwa kukosa magoli. Wengi sana yani. Anakosa anakosa, lakini mwisho wa siku anafunga. Sasa mechi ile ilikuwa ni big match na nyinyi ndio mpo kwenu, lakini nyinyi ndio mlipewa yani ile asilimia ndogo on paper ndogo. Watu wanataka wacheze mpira waionyeshe Afrika. Yani kuna mambo haya yani kwamba unacheza mpira upo kwenu, tupo nyumbani, si ndio? Tusifungwe. Lakini pia namba mbili, niko na team Giant. Nimefunga goli moja. Lakini pia hata ufungwaji wake Simba haikuwa ni movement kwamba eti labda National ilishambulia ndio ikafanya nini? Ni yale makosa ambayo katika mpira lazima uyaheshimu kwamba mpira una makosa. Hata wao wana uwezo nao pia kwa nini wa kufanya hayo makosa. Assume na wao pia wamefanya makosa, nao pia wanaweza pia wakafungwa. Na ni kwa hiyo katika mechi ya Simba na National naipa 50-50. Mimi nikiongelea mpira ni 50-50. Yote ina kwamba inawezekana, lakini pia ndo mechi ya mwisho kwa Simba. Yaani ndo mechi ya mwisho kwa Simba. Why? Yaani hata viongozi inawaharibia hili swala. Mara ya kwanza draw, mara ya pili draw. Yaani unaisha pale lobo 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 lobo. Sasa yani hii ndo mechi ambayo Simba wakipita hapo, blaza, ili kombe liko Tanzania. Wakipita pale, ili kombe liko Tanzania. Yaani kwamba jalishi kama atachukua Simba au Yanga, wakipita pale. Hata CAF wenyewe walijua hizi timu mbili hizi ndo zimeshaingia. Ni timu ambazo kwamba zilikuwa hazipewi nguvu. Wakaangalia Mamelodi inaenda kwa yule Simba acheza na nani na National. Lakini pia waliangalia vitu vingi zaidi pia. Mchezo wa Simba na National wanafanana. Mchezo wa Mamelodi na Yanga wanafanana. Kinachohukumu pale uwekezaji. Huyu bilioni kadhaa, huyu bilioni kadhaa. Lakini on pitch tumeona brother. Yaani pale tumeona wazi kabisa kabisa. Mpira unaisha, Mwarabu anashuka chini anamuomba Mungu. Lakini Yanga bado lakini yani bado wanamna nini? Na mechi. Kwa hiyo ile spirit ile inaweza ikahamuliwa hata pale pale kwao. Rejea mechi iliyokuwa mechi kubwa zaidi. Sawa? Ilikuwa ni Simba na National ile nani ya, yes. 2-2 pale 1-1. Lakini Simba ndo alianza. Haikuwa nje ya uwanja wa National, ilikuwa ni ndani ya uwanja wa, yani wai mashindano yale ambayo ndo makubwa walishinda. Kwa nini isiwe haya? Yaani kama wangeshinda labda 2, 3, 4, ningesema bana mechi imeshaisha. Lakini kwa goli moja brother, yani kwamba tu ukatae ukweli, kila mtu anasemaga goli moja sio goli. Lakini leo mtu akwambia hamna, shatoka. Lakini wao tunakubali kwamba bwana goli moja sio goli muda wote ule. Basi kama tunaamini hicho kitu, goli moja kwa Simba kwa uwanja kule nao pia sio goli.
Bwana, hayo ni maoni ya wa mashabiki wa Simba na Yanga kutoka hapa Karume, ambapo wao wanaketi na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mpira wa miguu. Asante sana na nikusii tu mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale KM Online TV. Pia unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel na uka place pale kwenye alama ya kengele, lakini pia usisahau kucomment na kutufuatilia kwenye Instagram, X pamoja na Facebook na mtandao wa Thread. Mimi naitwa Juma Mohamed.
KM Online TV.